إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu na darsa letu la tafsiri ya Qur'an kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim, na kama mnavyokumbuka leo tutaanza aya ya 8. Kauli yake Allah, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Hii ndio aya ambayo tutagusa kidogo tu bila kuingia sana kwenye tafsiri. Na aya hii ndugu zangu inatuingiza katika kundi la tatu katika makundi aina tatu za watu zilizotajwa mwanzoni mwa suratu Al-Baqara. Kundi la kwanza limetajwa katika aya 4 za mwanzo huko baada ya Alif Lam Mim, aya 4 za kufuata Zikatoa sifa za waaminifu. Kisha ikaja aya ya 5 na ya 6 zikatupa sifa za makafiri kwa aya mbili. Kisha leo tutaanzia kwenye hii aya ya 8 mpaka takriban aya ya 22 takriba zinazungumzia, au aya ya 20 inazungumzia sifa za wanafiki. Lakini kabla ya kuingia kwenye hii aya, kwenye tafsiri yetu kitabu chetu Al-Mukhtasar walitupa mwelezo kwa mwanzo hapo ambao waliuweka juu kwenye aya ya 7 kwenye vitabu na wazo wanapaona. Walamma bayyana Allahu sifati al-kafirina, na wazo mnapaona hapo. Walamma bayyana Allahu sifati al-kafirin, nazama Allah alipobainisha sifa za makafiri kwenye aya mbili ambazo ziko juu hapo, ya 6 na ya 7. Alladhina fasada dhahiruhum wa batinuhum, wale ambao makafiri ambao umeharibika uinje wao na undani wao. Uinje wao hawasali, uinje wao hawatoi zaka, hawafanyi watekelezi ibadat. Undani wao imani yao ya kumwamini Allah hakuna. Kwa hivyo wameharibika uinje na undani. Baada ya kuwazungumzia hayo, bayana sifati almunafiqin, Allah kafika na bainisha sifa za wanafiki. Alladhina fasada batinuhum, fata vizuri hapo, wale ambao umeharibika undani wao, wasaluha dhahiruhum, na ukawa mzuri uinje wao, fi ma yabdu linnas, kwa yale ambayo watu wanayoona. Watu wanaona kwamba uinje wao ni mzuri. Subhanallah. Faqala, ndiye maana Allah akasema. Kwa hivyo wanafiki wao undani wao umeharibika kwa kuwa wanaupinga Uislamu, wanauchukia Uislamu, wanamkufuru Allah, wanampinga Mtume, lakini hawaviweki wazi. Kwa uinje wao wanajionyesha kwamba ni Waislamu, wanasali, wanafanya ibadati tofauti. Kwa hivyo ndio ikawa unaonekana umesalimika uinje wao kwa yale ambao watu wanayoona. Faqala, ndiyo Allah akasema, wa minan nasi taifatun, na katika watu kuna kundi, yazumuna annahum mu'minun, wanadai. Hiyo ni Qur'ani, hiyo ni tafsiri. Wanadai ya kwamba wao ni waaminifu. Zama ni mtu kujigamba kitu ambacho huna, na ndiyo maana Allah hapa nani wafasiri wakatupa hili neno wakuwa ni madai tu, lakini hawakubali kwamba wao hawakubali Uislamu. Yaquluna, hao wanafiki au hilo kundi la hao wenye kudai kwamba ni waaminifu, yaquluna dhalika bialsinatihim, wanayasema hayo kwa ndimi zao tu, kwenye ncha ya ulimi ndio imani yao imerudilia. Na kwa nini wanafanya hivyo? Khaufan ala dimaihim, Wa amwalihim, wanachelea kumwagwa damu yao, damu zao, yani kuuliwa, kuuawa na Waislamu. Wanachelea Waislamu wasiwaui, wa amwalihim, na wanachelea Waislamu wasipori mali zao. Kwa hivyo wakajifanya ni wajanja, wakajiingiza mu Waislamu. Wa hum fil batini, lakini wao kwa undani, fil batin, kwa undani, kafirun, ni wanani? Ni makafiri. Hili ndugu zangu ndiyo kundi la tatu ambalo Allah tabaraka wa taala amelitaja kwa aya 13 kwa kuonyesha hatari yao. Allah kawazungumza aya 13, yani zaidi ya makafiri kwa aya 11. Makafiri aya 2 tu, lakini wanafiki aya 13. Ili Allah ndugu zangu atuonyeshe hatari ya hawa watu. Na ndio maana tumependa kama tulivyosoma huko mwanzo kwenye tulipofikia kwenye makafiri, na leo tutaogelea kwa hili neno, tuwajue, tulijue hili kundi, na uyasikie matendo yao, uzisikie sifa zao, ili Muislamu uepukane. Maana katika watu wenye hatari kubwa ni hili kundi la wanafiki. Neno an-nifaq, unafiki, limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nifaqul akbar, unafiki mkubwa, na kuna nifaqul asghar, na unafiki mdogo. Kwa hivyo unapomtukana mwenzako, toka hapa we mnafiki, tunakuuliza wewe umekusudia wapi? Utuwekee wazi, maana kuna hatari hapa, ukambamiza mtu sifa yenye hana, inapanda mbinguni, inafungiwa milango, inakurudilia wewe huyo huyo tu. An-nifaqul akbar, unafiki mkubwa ni ule ambao unamtoa mtu ndani ya Uislamu, wakauita wanawazooni ni an-nifaqul i'tiqadi, unafiki wa kiimani, wa kiitikadi, wa vile venye mtu anaamini. Wewe unamtoa mtu ndani ya dini akiwa mtu hivyo tayari. Na kuna an-nifaqul asghar, unafiki mdogo ambao wanawazuoni wakauita an-nifaqu al-amali, unafiki wa vitendo. Hii aina ya unafiki haimtoi mtu ndani ya Uislamu, lakini anakuwa anafanya madhambi yale makubwa makubwa. Ikaja ile hadithi ambayo tumeizoea sana, ayatul munafiqi thalatha, alama za mnafiki ni tatu, na riwaya nyingine ikaja nne. Kwa hivyo zilizotajwa zote hapo, ya kwanza idha haddatha kadhaba, akiongea yeye ni mzee wa viwani tu, yaani kwake ukweli shekhe sio rahisi, hata muutani ni uongo tu. Hili jambo halimfanyi yeye kuwa mnafiki, lakini linatuonyesha kwamba anazo sifa za wanafiki, unafiki wa vitendo, sio wa kiimani, sio leo unafiki wa kumtoa katika nini, katika dini. Hiyo ni la kwanza, idha hadatha kadhaba. La pili, wa idha waada akhlaf, akiahidi atekeleze. Hii ni sifa ya unafiki, lakini haimfanyi mtu kuwa mnafiki, na ni ule sifa ya ule unafiki mdogo usiomtoa mtu ndani ya nini, ndani ya dini.
Kwa hivyo mtu akiwa na hizi sifa hajatoka Muislamu, lakini anafanya kabiran minal kabair, ni katika madhambi makubwa. Annifaku fi lugha, wanazuoni wetu wa lugha wakatuambia neno unafiki ni nini maana yake kwa Kiswahili, kwa Kifaransa, Kirundi. Neno unafiki ni ikhfa'u shay'i, kuficha kitu kilugha, wa ighmaduhu, na kukizamisha kabisa. Na unaweza kachukua kitu kukizamisha ndani ya maji hakionekana. Kwa hivyo unafiki kilugha ni kuficha kitu. Wa fil istilah, ama kisheria, nini maana ya unafiki? Na hapa tunaingia kwenye anifaqu al-akbar, ule unafiki mkubwa. An yudhhira al-insanu al-imana billahi, ni mtu kudhihirisha imani ya kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari, na kuamini makadari. Lakini anavidhihirisha hivyo, wa yubtinu ma yunaqidu dhalika kullahu au ba'da, kisha pamoja na hivyo akawa anaficha yenye kupingana na haya yote ambayo tumeyataja hapa, yote au baadhi. Kiuinje anaonyesha kwamba anaamini zile nguzo za imani na mambo yote anayaamini, lakini kiundani ima anayapinga yote au baadhi ya yote. Wadhalika bi an yakuna fi dhahiri amama an-nasi yad'i al-islam, na pale mtu utamuona anapokuwa mbele ya watu anadai kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu. Wayudhhiru lahum annahu muslim, na anawadhihirishia kabisa kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu. Na usishangai, warubama ya'malu amamahum ba'd al-ibadati, na anaweza akawa anazifanya baadhi ya ibada, kaswala, kama swala, wasiyam, walhajj, anafunga, anahiji, wa ghairiha, na zingine ibadati. Walakin qalbuhu, hatari kwenye iko, lakini nafsini mwake, waliyadhu billah, Allah tukinge, la yu'minu bitafarrudi llahi ta'ala biluluhiyyati warububiyya, nafsini mwake hakubali upweke wa Allah katika uungu wake, katika uumbaji wake, katika ufalme wake, katika utendaji wake kazi. Au la yu'minu birisalati nabii sallallahu alayhi wasallam, au haamini ujumbe aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Au wakati mwingine yubghiduhu, anaweza kuwa anamchukia Allah, anamchukia mtume au anauchukia Uislamu. Hawa ni wanafiki. Kwa hivyo kuna sasa akawa haamini hivyo vitu, yani anakuwa yeye haamini, lakini kwa uwinje anatupa sura nyingine. Wa amma hukmul munafiq, hukmu yake sasa, fahuwa hukmul mushriki shirkan akbar, hukmu yake ni sawasawa na mshirikina mwenye kufanya shirki kubwa, sawa sawa, lakini bado utasikia ziada yao. Wa hukmul kafiri kufran akbar, sawa sawa na hukumu ya mkafiri aliyefanya ukafiri uliokuwa mkubwa. Wa inkana, pamoja na kuwa, wa inkanu aswa halan min sairi lkufar, pamoja na kuwa wanafiki ndio wabaya zaidi kushinda makafiri wote, kushinda kila unayemjua ni kafiri, mnafiki anamshinda, na anasali vipindi vitano, lakini bora Mkatolika. Watu wanashtuka eh?
Watu wengi wanasema hapana, kama mimi lile neno sikulikubali, wewe ukitaka usilikubali. Mnafiki hali yake ni mbaya kabisa. Kwa nini? Wanatuambia liannahum zadu ala alkufri, kwa kuwa wanafiki wamezidisha juu ya ukafiri wao alkadhibu, wakaweka alkadhiba, wakaweka uongo, walmurawagha, na wakaweka na ujanja zidi ya nani, walkhidaa, na kuwahadai, kuwadanganya watu, wadararuhum ala almuslimina ashad, na madhara yao kwa Waislamu ni makubwa sana sana kabisa. Ili kundi la tatu. Kwa nini madhara yao ni makubwa? Liannahum yandassuna baina almuslimina, kwa kuwa wao wanajificha baina ya Waislamu. Mara nyingi ilikuwa inatokea mpaka maswahaba wanagawanyika kundi mbili, mpaka Allah anateremsha intervention, malakum fil munafiqina fi'atayn, mmekuwaje mnajigawa kundi mbili juu wanafiki? Yaani Waislamu tunahukumiana uinje, au sio? Unamwona mtu ni mpole, ametulia, ni nini, kumbe kikulacho. Alikuwa akipenda kusema hivyo mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, eti kikulacho kikongoni mwako. Huyo ni mbaya zaidi. Afadhali adui unayemjua tangia iko mbali, unajua ule ni adui, lakini ukiwa na adui ambaye yuko karibu yako hujui kwamba ni adui, atakudhuru sana, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hivyo walikuwa wanajificha Muislamu, wayudhhiruna annahum minhum, wanawadhihirishia Waislamu kwamba wao ni miongoni mwa Waislamu. Wayuharibuna alislama, kisha sikiliza, wanaupiga vita Uislamu bismil islah, kwa jina la kusema kwamba wenyewe wako wanasuluhisha mambo, wanatengeneza mambo. Nini maana ya maneno ndugu zangu? Wallah, wanafiki sisi wote ni Waislamu, lakini kwani wanaume na wanawake kwenye harusi wakichanganyika tatizo liko wapi? Sio mpaka wanawake iko huku wanaume huko, waache, kila mtu atachunga nafsi yake. Tunaweza kumsema kwa jicho la umakini. Basi tatizo liko wapi? Ataqwa hahuna. Acha shekhe bwana. Taqwa hahuna bwana, wao jaona mtu akiona tu supu ya nyama mate yanadondoka kinywani, hamjayaona. Supu tu wanasema tu supu, mate yanajaa kinywani, yameletwa na nini? Acha mzee. Alafu wewe uone na Wafaransa nyinyi mnasema quand les femmes s'exposent les hommes explosent. Lugha yenu hiyo. Yaani wanawake shekhe wakijiweka mbele ya wanaume, wanaume watalipuka tu. Taka usitake tu ujifanye wewe ni shehe, uko unamsomesha Qur'ani mko wawili tu. Shekhe nguo ikenda upande hautajua kwenye umetupa msahafu. Acha shekhe, acha. Sasa watu wanakuambia hapana. Yaani dunia ya leo sio hivyo. Au vitu vya mwanamke kujifunika funika. Sasa kavaa tu kampira kake na suruali akamjitandio. Unamtizama huyu bwana, hapana, hapana. Au unakutana mtu mwingine anakuambia bwana, kama hii dunia leo habari za kuoa mke zaidi ya mmoja haviwezekani hivi. Hiyo ilikuwa vya zamani ya maswahaba. Tunamtizama jicho la makini, la umakini. Hawa mnakwambia masala ya mirathi. Oh, sijui huyu apewe fungo mbili, huyu mwingine fungo moja. Hivyo vishapitwa na wakati. Tunamtizama jicho la umakini. Kwa hivyo wao yuharibuna alislama bismi alislah, wanaupiga vita Uislamu kwa kuwa eti wako wanatengeneza, kwa lugha ya kwamba wao wanatengeneza. Walidhalika, na ndiye maana ndugu zangu, fahum ashaddu adhaban fil akhirah, ndio maana watakuwa na adhabu kali huko akhera, min sairil kufari, kuliko makafiri wote. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika rindi la tabaka ya mwisho ya moto wa Jahannam.
Yani majivu ya wengine makafiri wanaungua yatakuwa yanawaangukia wanafiki. Wako chini kweli kwenye rindi lile la mwisho. Hiyo ni surati Nisa aya 145. Baada ya huyo utangulizi kuhusu wanafiki, acha tutizame sasa a'malul munafiqina al-kufriya, matendo ya wanafiki ya ukafiri. Kwa nini tunataka kuyataja matendo? Ili Muislamu ujitahadhari. Ukiona uko na hizo athari Muislamu haraka. Wanayo matendo wanafiki ambayo yanatupa mwangaza, sisi tunakuwa na wasiwasi. Hange na hawa jamaa jamani. Hange kabisa. Katika matendo yao la kwanza kabisa, ili halikosagi kwa wanafiki, al-istihza'u billahi wa birasulihi wa bilquran, kumfanyia Allah kejeli, masiara na mtume wake na kuikejeli Qur'an. Yani pana watu wengine hata wallahi, yani mtu anafanya kama vile comedy anaifanya za Qur'an. Mimi nakumbuka siku moja, Allah atusamee kwa kweli ndugu zangu Waislamu, tunakwenda mbali sana. Yaani mwalimu ananisomesha, mwalimu wangu. Nikisema mwalimu wangu sio Sheikh Yusuf Mahmud, na walimu wengi, lakini mwalimu wangu rasmi ni Sheikh Yusuf Mahmud, ndio alinianzisha na akanilea kimalizi hasa ya kiimani kisunna rahimahullah. Lakini na walimu wengi tu. Mmoja katika hao wengine walimu sasa ananisomesha, tuko tunasoma sura, tafsiri ya suratu Aljumua, akafikia aya anasema watarakuka qaima. Wakati mtokeaga tokeo maswahaba palikuwa pako njaa katika mji wa Madina kubwa sana. Kisha msafara wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ukaingia mjini na biashara. Ndio watu walikuwa ngaliki mwanzoni mwanzoni, imani haijakaza sawa sawa. Palikuwa watu wengine walishindwa kubaki msikitini, walitoka wakaenda kuwahi ili wasichelewe kurangua biashara. Ndio Allah akalisema hilo tokeo kwamba wakakuacha wewe msikitini, watarakuka yafilu taraka, wakakuacha qaiman, umesimama kwenye mimbari huko na hutubu, wakaenda. Mwalimu akatwambia sasa hapa pana kisa. Ya Rabbi, sisi ni wanafunzi tukasikiliza. Kisa gani? Palikuwa mzungu mmoja. Ya Rabbi, Allah tusamee kwa kweli. Palikuwa mzungu mmoja anaitwa Mr. Cook. Huyo Mr. Cook akamuonaga shehe mmoja akamuuliza eti mwa mnasema kwamba Mqur'ani pamwemo kila kitu. Sasa mimi nimesimama hapa, nipe aya. Eti ule shekhe akafana msomea watarakuka qaima. Tukamuona Cook amesimama. Astaghfirullah alazim. Sisi wanafunzi tukaona kweli vitu vya hatari. Lakini baada ya kusoma kutana ni upuuzi mtupu. Sio wenye Allah alikusudia. Yeye akachukua dhahiri jinsi watara kuka, wakamuona Cook qaima amesimama. Astaghfirullah alazim. Nasikia na mwingine mtu anasimama msikitini, eti Waislamu, mimi nina kitu chenye Allah hana. Na mimi nilikuwa msikitini, sisi wote tukainua vichwa kwa kumsema ujamaa. Shekhe, shehe, una chenye Allah hana? Naam. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Allah hakuzaa, lakini mimi ninazaa. Yaani yeye ana watoto, Allah hana nini? Hana watoto. Eti kwa hivyo ana kitu chenye Allah hana. Unasikia utani huyu, yani kufanya mchezo na kitabu cha Allah.
Una kitu chenye Allah hana, unathubutu kulitamka hilo neno. Walillahi mirathu samawati wal ard. Hafu unataja tu na kitu chenye Allah hana. Lakini tukamwelewa maskini kushindwa kutofautisha sifatul kamal, sifa za ukamilifu ambazo ni za Allah, wa sifatun nuksan, na sifa za nini? Za upungufu ambazo ni zetu si binadamu. Kuzaa ni sifa ya upungufu. Unazaa ili ukiwa mzee mtoto wako afanyaje? Akusaidie. Sasa Allah azae atakuwa mzee. Alafu mtu unachanga mada. Ukiwa na sifa kama vile hizo, haraka Muislamu achana nazo. Kwa hivyo kufanya istizai kwa Allah na mtume wake na Qur'ani. Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala in sa'altahum, na ukiwauliza hao, la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ukiwauliza utasikia wanakwambia kwa nini mlisema hayo maneno? Watu wanasema maneno machafu ya kumtukana Allah, ya kumkasifu mtume. Eti wewe mwache tu. Walikuwa watu wanakwambia eti katika mji wa Madina, eti msuana Muhammad na maswahaba zake walitoka Madina, walitoka Maka wakahamia hapa. Halafu tumewapokea, kisha leo wao ndio wanajifanya kuwa na washefu. Tutavisikia huko. Si tumewapokea afu wao ndio wanajifanya kuwa ni washefu. Eti mfano wao ni mfano wanavyosema Waarabu, samin kalbak yaakulu. Yaani nenepeshe imbwa yako kisha baadaye kisha nenepa inakuja inakuuma wewe huyo huyo. Wanamkusudia nabii. Palikuwa maswahaba wenyewe walikuwa na uchungu na hii dini. Kijana mdogo akaenda kamuelezea Mtume, ya Rasulullah, amesema hivi na hivi na hivi kwamba ukirudi huko kutoka vitani ukifika Madina watakufukuza, watakudhalilisha. Akaenda kumwambia yule Mtume. Mtume akamuitia huyo jamaa Abdullah ibn Ubay ibn Salul la'natullahi alayhi, kichwa cha wanafiki wote. Mtume akamuitisha jamaa aliyofika mbele ya Mtume, aliapa viapo, wallahi wabillahi watallahi. Watu wanaona jinsi miaka yake, mtu mzima mzee na viapo. Watu tukaanza kumlaumu kijana, watu wa leo hamna adabu, wachonganishi. Mpaka kijana anasema wallahi, nikaona kama dunia inataka kuniangukia. Allah akateremsha hii aya hizi. Wanadai kwamba wakusema, wamesema, lakini ukiwauliza ndio hii aya watakwambia tulikuwa tunatania tu, tunajichezea. Allah akawaambia qul, waambie we Mtume, abillahi, je Allah wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziuna, ndio mnafanyia mchezo. La ta'tadhiru, msitoe nini hoja, hakuna kujitetea. Matokeo qad kafartum ba'da imanikum, mmeshakuwa makafiri baada ya imani. Hakuna mchezo ndugu zangu, mambo ya Allah. Ukikaa fanya vivurugu zako, usiingii kwenye dini, usiingii. Watu wengi basi watakudanganya nini? Watanidanganya nini? Hata kama mimi sikusoma, lakini hawatandanganya. Les savants illettrés. Eti yeye hakusoma ila hatodanganywa. Utadanganywa bana weye. Oh, kusoma tu. Dini yetu sio Ukristo. Eti utaenda utajenga kanisa hapo unafanya tu ambrator. Haleluya! Oh, Bwana Yesu. Muislamu hakuna hiyo ya ujanja, ukaa chini usome. Hukusoma, hukusoma tu. Na ndio maana ikafika hata hapa kwenye safa. Imamu haiko, naibu wake haiko, msaidizi haiko. Tunatizamana hivi. Bilal anatutizama hivi. Wazawa wengi wanarudiaga nyuma. Uongo kweli? Mbona mmesirika? Na mimi ni mzawa. Wazawa wengi tunarudi nyuma, waingia dini ndio wanasogea mbele. Kwa nini sisi tulifanya eti tunajua kusoma bila kusoma? Tunajua kusoma bila kusoma. Umezaliwa tu Buyenzi, eti umeshamaliza university. Hamna hicho kitu mzee. Piga makoti na wewe ukasome. Bila hivyo utatusomesha utatusomea Qur'ani ya Kizairo hapo. Ndiye Allah anawaambia la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hiyo ni sifa zao ya kwanza ya kufanya kejeli kwa Kwa Allah na mtume wake na Qur'an. Sifa yao ya pili, subbullahi ta'ala wa subbu rasulihi au takdhibuhuma. Wana tabia ya kumtukana Allah, ya kumtukana mtume na au kuwapinga wote wa kumpinga Allah na mtume wake. Wallahi, Muislamu amekaa barazani, kijana wa mjini, very sharp. Acha mzee amesoma Kiingereza sana. Unaona ndugu zangu, Mr. God. Eti ndo Allah. Anamuita Allah eti ni Mr. God. Barazani kwenye kundi la vijana wanaikaa. What is yes? Mr. God. Unamtizama wallahi. We unamjua Allah analalamika, ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wallahi hawajampa Allah heshima yake inavyostahili. Hawajampa kabisa. Yaani mtu anatamka maneno ya hatari, maneno ya maajabu ajabu. Tuchunge, chunga, chunga maneno yako. Mtu anatoa mawaidha anamwambia basi mtume amesimama. Akaambia swahaba wake, we dogo, njoo hapa. Ya Rabbi. Eti mtume anaambia swahaba wake, we dogo njoo. Bimeandikwa pia hadithi ya we dogo. Mtume, chunga shekhe. Chunga shekhe. Hao watu wanamtukana mtume, wanamtukana Allah. Ndiyo maana Allah akasema wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, katika surati Tauba hiyo. Hii yenye tumesoma mwanzo, wala in sa'altahum, ni surati Tauba aya 65 na 66. Na ndiyo maana suratu Tauba ina jina lake lingine Al-Fadhiha, sura ya kufedhehesha wanafiki. Hilo ni jina lake, ni katika majina surati At-Tauba. Sisi tumezoea Tauba na Baraa, au sio? Al-Fadhiha ni sura ya kuwafedhehesha wanafiki. Ukitaka sura ya kwanza Qur'ani nzima. Na ndio maana Mtume alihimiza wanaume tuhifadhi surati al-Baqara. Hifadhi sura, wajue wanafiki ni watu gani. Na miongoni mwa hao wanafiki wako ambao wanakusema kuhusu ugawaji wako, wanakuteta. Alumas ni kumteta mtu kwa dicho au kwa mdomo, kwa lugha nyingine kwa ishara. Yaani wewe unapita unaona mtu anakutizama hivi, anakuonyesha, umeona te. Sasa jamani, wakina mama kule watatuona. Inabidi shekhe omba dua Sheikh Allah kusaidia ujenge msikiti wa etaji, ili wao naikaa pale juu wanafanyaje? Wanatuona. Kuna wengine mawaidha ya ishara. Mtume anasema nitafuliwa mimi siku ya kiyama na mwenye kulea yatima tutakuwa hivi. Ili neno hivi mpaka ufanyaje? Mpaka unione. Masjidi Rahmani, unaona kiswa alijenga pale, ilipigwa Mur de Berlin, ukuta mmoja unaweza wanawake yani imamu akisahau kule kwa kina mama ni bulale, hawatajua vimeenda wapi wale, yani kila mtu ataenda kivyake. Mimi namuomba Allah tu, Allah niwezeshe nitajenga kama msikiti wangu, sitaki vya michango wala vya nini, wangu mimi najenga msikiti hivi hivi, hakuna hatari do, wanaume mbele, wanawake nyuma. Semeni inshallah. Hakuna rido, wanaume mbele, wanawake nyuma. Hatuchanganyiki, lakini wanaume wako mbele, wanawake ndio kisi ulikuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona kuna vitu vingine tuna nani nani, lakini sio hivyo shehe. Nimeenda ndugu zetu wana sunna Tanzania, ndio misikiti yao. Mara ya kwanza nimechanganyikiwa, naingia msikitini siku ya Ijumaa, naona wanawake. Mimi nikawaza pako mkutano. Lakini naona kila mtu anasoma Qur'ani na nini. Baadaye nikaona imamu huyo anapanda kwenye mimbari, kapiga kadicho kama system nyuma na naona wale wanawake wako pale. Sema sasa hii ni hatari. Kuja lakini baadaye ndo asili hiyo.
Tunawafunza tu kina mama wavae wajieneza, lakini ukipiga ukuta shehe, kuja nimekuvalia kwembe moya, kuja amevaa libaya, sina kilema, hamtamuona ana yani wanasema msikitini ni vurugu kabisa mbele ya Allah, kwa hoja eti wanaume hatuwaoni. Sasa wanafiki walikuwa wanamsema mtume, wanamkejeli mtume. Allumaza alisharatu bilaini wa nahwiha, yani mtume anagawa kama vile wametoka vitani, wameteka ngawira, ile mali ya vitani. Mtume wa kugawa alikuwa agawi sawa sawa, anagawa kutima imani za watu. Kuna mtu anamuona Muislamu anayumba yumba, anambia we chukua ngamia 100. Sheitani lazima awe na oga sana. Ya Rabbi. Saidie. Macho ya kizee haya. Kwa maana Sheikh Masudi anapiga kelele hapa. Jamani, akisema tuchange lugrupe la sawa sawa. Watu wana hivi vitu vinahitajika. Wallahi ndugu zangu. Vinafanywa reglage tu, moto unakwenda, grupe inafanya nini? Inaunganisha. Twende hivyo tena, tunaviweza Waislamu, tunaviweza. Watu wasema anataka kula hela. Hela zitengenezwa kufanywaje? Ni kuliwa, lakini tunazila vizuri tu, au sio jamani? Tunazila vizuri tu. Naam. Kwa hivyo alikuwa akigawa Rasul, anatazama imani za watu, anaona mtu analegalega kwenye imani, anampa ngamia 100. Mpaka jamaa anashtuka. Rasul, ni zangu, ni zako. Mtu anaenda anajisukuma mpaka nyumbani kwake. Muhammad ameona vile amenipa bwana. Familia yake na wenyewe wanakuja wanasilimu. Kuna mwingine anamuona dunia kwake hana shida. Mtume anampa mbuzi moja tu. Mwa mnasemaje? Mwingine anampiga ngamia 50, mbuzi 20, 30. Ndivyo alikuwa anagawa sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wakiona hivyo, huyu gawa wa leo hamna ndani yake nini? Uadilifu. Wanamtuhumu Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayattahimunaka biadami al-adli. Allah anamwambia mtume ndo wanakutuhumu kwamba wewe sio mwadilifu. Jiulize watu kusema kwa wanamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti sio mwadilifu. Mtume aligeuka sura ikawa nyekunda, anawaambia kama mimi sintokuwa mwadilifu, nani mwingine atakayekuwa mwadilifu? Nani mwingine? Wanafiki. Hiyo ni alama yao ya ngapi? Ya pili. Matendo yao, tendo la pili katika matendo yao, al-iradu an dini al-islam, wanapuuza mambo ya dini. Usiwaambii. Tazama Waislamu wengi gisi tuko, yani Muislamu ametosheka na kusali anaondoka zake. Hatuna hao Waislamu wa hivyo. Na hataki sikia tangazo hapa, anaambia mwenzake tuende zetu, tuachane mambo ya Waswahili hao bwana. Kikubwa tutumisha sali sisi, twende bwana. Haya mambo hayaeleweki hayo. Al-irad, kuipuuza hii dini. Bali haitoshi katika kazi za wanafiki, wal amalu ala ibadi nasi anhu, na wanafanya mambo ya kuwasababishia watu wawe mbali na hii dini. Chunga hata mawaidha. Mimi nimeenda kutembelea huko vijijini huko, wameniarifu, wamenipigia tu simu, shehe pako muhadhara, njoo tusaidie. Sio muhadhara wa Biblia, muhadhara wa Waislamu, lakini wamefanyia barabarani. Nimeenda niko nakwenda nasikia muhadhiri wao yuko anatoa muhadhara. Makafiri ndio wamezunguka pale, afu yuko anatoa mawaidha. Ukitaka visuma ni sisi Waislamu, ukitaka wazinifu ni sisi Waislamu, ukitaka warozi ni sisi Waislamu. Sasa mimi niko nachoza ya Rabbal Alamin. Huyu mtu yuko anawaambia wanani? Makafiri wamezunguka, anawaambia tukitaka visuma ni sisi. Hao wako hapo wataingia mdini. Maana washasikia visuma ni wanani? Yaani na nikamwambia shoferi wanakaza mwendo. Yaani nimefika pale nikafika nda kumuomba ruhusa, samahani, acha nikusaidie, naona umechoka.
Yani nimeshindwa kuvumilia, ili nijaribu basi kurekebisha hizo hali. Tuwe makini sana ndugu zangu, hii ni dini yetu. Hizo ni hayo ni katika matendo ya wanafiki. Sio hayo tu, wa ala adami tahakumi ilaihi, na kazi zao wanafiki hawakubali kuhukumiwa na Qur'ani, wala hawakubali, hawawaachi watu waende wakahukumiwa na Qur'ani. Achana na hiyo tu ya washehe, twende huku mbele, mambo yote yatamalizikia huku mbele tu. Huko mbele wapi? Mbele wapi? Eti mambo yataishia huko juu. Ya Rabbi, ndiye Allah anawauliza. Wa idha qila lahum, sikiza Allah anavyosema, wakiambiwa ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, wakiambiwa njooni jamani, mfuate yale ambayo Allah ameteremsha na mfuate mafundisho anakuja nayo mtume wake. Allah anasemaje? Raaita almunafiqina, hapo utawaona wanafiki, yasudduna anka sududa, wanakupa mgongo, twende. Mimi unasa aya zinanitisha, eti aya zinitishi. Soma ukitaka usome, mimi twende huko juu, vitaishia huko mbele. Unawajua hapo. Hizo ni katika alama za hao watu. Na haitoshi, hukumu za kule wanazifadhilisha zidi ya taa Qur'an. Uliona, ulisikia kitu alihukumu kule, unaona nilikuwa sawa sana vile nyosho alisema, si afadhali kule, eti afadhali kule, anaona kule ndio bora. Hawa anakuwa amekwenda na maji maskini. Katika matendo yao i'tiqadu sihhati almadhahibi alhaddama, itikadi zao, kata kazi zao, wao wana itikadi ya kusapoti na kusahihisha makundi ya upotevu, makundi ya kubomoa dini, wada'watu ilaiha, na wanawalingania watu katika hayo makundi, maa maarifati haqiqatiha, pamoja na kuwa wanajua kwa uhakika kwamba ni makundi ya upotevu. Na haitoshi, min hadhihi almadhahib, katika hayo makundi, ma jadda fi hadha alasr, ni yamekaza kabisa, amekuja na kasi katika huu wakati. Min madhahibi, katika hayo makundi, hiya fi haqiqatiha harbul islam, lakini ukiyatazama kiuhakika utakuta ni makundi ya kuupiga vita Uislamu. Kwa mfano, wao wanawalingania watu huko, wa da'watu lilijtimai ala ghairi hadihi, na wanawaita watu acheni huko njooni huku, wanawalingania watu kalqaumia. Twende polepole hapa usikie. Watu wanawalingania watu kwenye mambo ya utaifa. Sisi kabila letu ni fulani bwana, hawa wawekeni kando. Walwataniya, wanalingania kwenye neno tumelizoea sana, uzalendo. Sisi ndo bwana, mmesirika, sisi ndo wazalendo. Aje ndo wanafiki kiliwasumbua hichi. Aje Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka Maka mkimbizi, alafu anafika huku Madina ndo anakuwa kiongozi. Aje? Haya sio mambo yetu Waislamu, haya ni katika matendo ya wanafiki. Tunaweza kuwa sisi tumezaliwa hapa Buterere, natoa mfano. Buterere hakuna alhamdulillah, lakini natoa mfano. Tunaweza kuwa sisi tumezaliwa hapa Buterere, akaja mtu mwingine ambaye hakuzaliwa wapi? Buterere, tukaona kwamba huyu akiwa kiongozi tutanufaika. Jamani, kuna makosa kumweka kuwa kiongozi eti kwa hoja tu sio mzaliwa wa hapa? Hakuna hicho kitu shekh, sio sifa zetu hizo. Kwa hivyo tuchunge sana. Fakathirun min almunafiqina fi hadha alasri, wanafiki wengi katika huyu wakati, mimman yusammuna ilmaniyin, wanafiki wengi katika wakati wamejipamba kwa jina linaitwa alilmaniyun.
Ni watu ambao wanajifanya eti wenyewe wako walaiki. Sisi hatuko huku wala huku. Sherehe za Wakristo, sisi ni Waislamu, lakini mambo yao tunashirikiana na wenyewe wanakuja huku. Pana kitu kinaitwa ecumenism, umoja wa manini, wa madini. Tuwe makini sana ndugu zangu Waislamu. Na kila siku wakikutana katika hilo jambo la ecumenism, huyo umoja wa madini, wanawekaga Muislamu ndo kiongozi. Wao unawaza wao ni vijuju, wanaelewa huyu ndo aende mbele ili avute ndugu zake Waislamu. Madini yote si yote ni kitu kimoja, sio kitu eti si yote ni kitu kimoja, kitu kimoja chache. Dini zao wenyewe manaswara ni sawa, wakiingia kanisani wanatawadha. Wapenda koti, wa Adventiste, sijui wa nani wa nani, wote hawatawadha. Mwanamke akijivalia suruali akivaa ni sawa. Wanachanganyika wanaume na wanawake, hakuna shida. Wanajikalia kwenye viti kama kawaida, mdundo unapigwa kama wote wote. Sasa sisi na wao takuwaje kitu kimoja? Sisi mbele ya kuingia msikitini tutaambia mzee, kabla ya kuingia vua viatu, anashtuka, au sio? Tawadha ale maji. Anasema msikitini, sisi tutakaa wapi? Tutakaa chini, hakuna viti. Yeye amekuja na Biblia, tunamtolea nini? Qur'an. Tuko sawa sawa na hawa? Hamna kabisa, wala hata kutanaga. Lakini pana watu wanawalingania watu au mashehe wanakazia ni kitu sote ni kitu kimoja. Haya ni katika matendo ya wanafiki. Akiwa mtu katika na hizi alama na haya matendo, hatujasema kwamba ni, lakini ana matendo ya wanafiki, haraka ajiondowemo, ni matatizo. Kwa hivyo watu wanawaita hivyo, wanasahau ule undugu wetu wa Kiislamu, watu wanataka kutuingiza huko, haiwezekani, inakuwa ni shida. Allah ameshatuambia sisi innamal mu'minuna ikhwa, hiyo ni kaida, hakika waaminifu wote ni ndugu, kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala mqurani mpaka akamuita mwenye aliyeua na aliyeuawa ni wandugu. Tutaifikia kwenye surati al-Baqara. Mtu anamuua mwenzake, Allah anasema pako muuaji na aliyeuawa, hawa wawili ni wanani? Ni wandugu. Kwa kuwa undugu wetu ni wa imani, na kuua hakujamtoa mtu katika ule mzungu wetu amekuwa kafiri. Sasa mtu anatulingania tu twende huko, tunaambia mzee hapana. Matendo yao mengine munasaratul kuffari wa muawanatuhum ala almuslimina, kuwanusuru wanafiki. Wana matendo ya kuwanusuru makafiri, wanawafanyia nusra na wanawasaidia makafiri katika kuwapiga vita Waislamu. Mahabbatan lilkuffari, wanayafanya hivyo kwa kuwapenda makafiri. Wa raghabatan fi intisarihim ala almuslimina, na shauku yao na hamu yao kama wanagombana Waislamu na makafiri, wao wanatamani makafiri ndio wafanyaje, wawashinde Waislamu. Wewe mnasikia ni wenzetu kweli? Hamna. Na ndiyo maana Sheikh akatuambia hapa, lianna almunafiqina, kwa kuwa wanafiki fi haqiqatihim, katika uhakika wao kufarun, ni makafiri. Fahum yunasiruna ikhwatahum min alkufari ala almuslimin, ndio maana wanawafanyia nusra ndugu zao makafiri katika ili wawashinde wa nani? Waislamu. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanyi mayahudi na manaswara kwa wapenzi wenu. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao ni marafiki wao kwa wao. Ikibidi kumpiga Muislamu anakuwa kitu kimoja wao kwa wao. Allah anatuambia man yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayewapenda hao miongoni mwenu Waislamu, basi huyo atahesabiwa kwamba ni miongoni mwa wale makafiri. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawapendi watu ambao ni madhalimu. Fatara alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao katika roho zao mna maradhi, yusari'una fihim, wakipatwa na kakitu wanakimbilia kule kule. Yaquluna nakhsha an tusibana daira. Bwana, mimi nimejijia zangu kwa hawa juu, kesho kesho yake panaweza pakatokea jambo Waislamu wakashindwa. Ukiwa miongoni mwa Waislamu kule utapatwa na msiba ule ule utakaowapata Waislamu, lakini ukijijia ukajificha huku, hata pakitokea msiba kule mwa Waislamu, wewe uko mbali. Matendo ya wanafiki haya ni matendo ya wanafiki. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuwe makini katika matendo yao. Izharul farahi wal istibshari inda intisari al-kuffar. Sikiliza matendo ya wanafiki, huwa wanafurahi na kupeana habari njema wakati makafiri wamewashinda Waislamu. Watu wanafurahi. Nikisema hivyo, kuna watu wanaweza wakachanga mada hapo, wakajiwaza mkupu dimonde eti Saudia imefungwa. Sio hivyo, hiyo ni vingine kabisa, hiyo ni vingine kabisa. Eti Coupe du Monde wamefungua na Qurani tukufu, ndo nini Coupe du Monde? Eti wamefungua, eti wameanza na Qurani bwana, takbir. Unaona Muislamu haelewi anatoka wapi wala anaenda wapi. Eti Coupe du Monde wamefungua na Qurani, ndo nini? Yaani Muislamu mtu anakuandikia WhatsApp, msikia Muislamu unasogea mbele, unasogea mbele wapi? Kwa mpira? Hamna hicho kitu, sio mada yetu hiyo. Sasa kuna watu katika matendo ya wanafiki wanadhihirisha furaha na kupeana habari njema wakati makafiri wamepata nusra. Wa indama yusibu almuslimina hazima au ayi darar, na wakati ambao Waislamu wamepatwa na msiba au madhara yoyote, wao wanafurahi. Mimi nakumbuka mtu mmoja alikuwa anasikia taarifa ya habari, kasikia Israeli imepiga Palestina, eti wacha wakome. Eti Waislamu wacha wakome. Israeli mwe acha wale ni wababe. Yaani anafurahi Muislamu. Au pana kesi kati ya Muislamu na mkafiri wako mahakamani, yule mkafiri akishinda, wewe Muislamu unafurahi, eti juu ni jamaa yako, bali na wengine anamshindikiza kabisa mpaka kule kwenye kesi. Kuna siku utaulizwa hizo, hayo ni matendo ya wanani? Ya wanafiki. Aje Muislamu ndugu yako eti unamshinikiza kafiri, na ukitoka huko unampigia simu mke wako, bana, ule jamaa yangu ameshinda bana, ule Muislamu jamaa yetu amejifanya fanya sasa ameshindwa. Unamtizama unaona yeye mikrobi iko nazo. Yaani Waislamu wakipatwa na tatizo kwake ni furaha. Ndiyo Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ha antum ulai tuhibbunahum. Sikiliza Qur'an, wallah. Hakika nyinyi ndio mnawapenda hao, wala yuhibbunakum, lakini wao hawawapendi. Watuminuna bilkitabi kulli, nyinyi mnaamini kitabu chote kabisa. Wa idha laqukum, wakikutana nanyi, qalu amanna, wanaambia tumeamini bana. Wa idha khalau, lakini wakenda huko wakajificha mahala pasiri, addu alaikumul anamila min alghair, wanatafuna vidole kwa chuki za kuwachukieni. Unaona Qur'ani hizo ni ayatu taswira hizo, aya za kupiga picha. Au unaona kama mtu ana kuna saa mtu anasirika, zamani ndio ilikuwa hivyo tu. Hata hivi bado ingalike mtu anatafuna kidole, wewe acha tu. Qur'ani inataja hiyo sura ya hivyo. Yaani kwa chuki yenye wako nayo, ukipita karibu yako, salamu alaykum, salamu alaykum, au jambo, habari za siku, kiondoka ngutizama sha. Wewe acha tu. Anatafuna kidole kwa chuki. Qur'ani inatoa jibu lizuri sana wallahi.
Lizuri sana. Qul, waambie ewe Muhammad, mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu mkitaka mpasuki. Kufeni na chuki zenu mkitaka mpasuke. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mjuzi wa yale yanayojificha ndani ya vifua. Sikiliza aya ya kufuata. Hii ni katika surati Ali Imran aya 119 na 120. Allah anasema kuna aya 120. Intamsaskum hasana, mkipatwa na jambo lizuri, tasuuhum, linawachukiza wao. Kuna watu wako hivyo, yaani unapatwa na kizuri, yani anatafuna meno. Sawa. Nasikia amepata gari mpya, ingefanya taxi da. Unamtizama, hii roho umeitoa wapi? Tasuuhum wa in tusibakum sayyi'a, na mkipatwa na jambo libaya, yafrahu biha, wao ndo wanafurahi. Allah akatuhusia wa in tasbiru, moja hiyo, ikiwa mtasubiri, watattaku, na mkawa wacha Mungu, la yadhurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao hao wanafiki havitowadhuruni kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwa kuwa Allah yote anayoyafanya ameyazunguka tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini, haya ni matendo ya wanafiki. Miongoni mwa matendo yao hao wanafiki, subu alulama walmuslihina wa jamii almu'minina as-sadiqina, wana tabia ya kuwatukana maulama na kuwaaibisha. Na hili jambo mara nyingi sana hata Muislamu limo yemwe. Yaani watu hawawaheshimu wanawazuoni wao kwa elimu, hawawaheshimu watu kwa elimu, wanawaheshimu watu kwa vitu. Muingie shekhe na tajiri fasi moja hivi, muone nani atapata kiti, nani atapewa kiti. Tajiri. Tena watu wote wanasimama wanamkaribisha, karibu watu 10 wote wanasimama, atabienea. Lakini wewe shekhe anakutizama, asalamu alaykum shekhe, asalamu alaykum shekhe. Matatizo ndugu zangu, wallahi. Kwa hivyo katika matendo ya wanafiki ni kuwatukana na kuwaaibisha wanawazuoni na watu wema na waaminifu wote waliokuwa wa kweli. Tena hayo wanayafanya bughdan lahum walida'awatihim walidinihim, wanayafanya hayo kwa kuwachukia na kuchukia dawa wanayoifanya na kuchukia hiyo dini wanayofundisha. Allah anatuambia katika surati al-Baqara aya 13, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wao wanajibu aje? Qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Wakiambiwa jamani, kwa nini hamwezi mkaamini kama walivyoamini wenzenu? Sema acha sisi tuamini kama wale wapumbavu. Na watu wengi sana eti ukifuata dini sana unakuwa kama vile kirofa kirofa. Waislamu hao eti ukifuata dini sana unakuwa kirofa kirofa. Sasa ukisoma kizungu sana ndio unakuwa na akili akili eh? Katazameni, nenda makaburini uone wenye kujiita wanawake. Mtu amesomea ekonomi, wanamzika mtu, wanajenga, wanaenda kuleta mawe Ulaya kujenga kaburi yake. Wanamvika manguo ya hatari yanawezekana malaki, saa mpya ya rado, viatu vya hatari, wanaenda kuzika na wanajua kama vitafanya aje. Vitausasi tunamwambia hivi, msitosheke naye, mwekeni na zingine nguo za pembeni, atabadilisha huko, kama sio urofa ni vitu gani? Yaani watu hawaeleweki kabisa. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu. Katika matendo ya wanafiki, madhu ahli al-kufri wa madhu mufakirihim wa nashru araihim almukhalifati lilislam. Katika matendo ya wanafiki ni kuwasifu makafiri na kuwasifu wasomi wao na kusambaza fikra zao zenye kupingana na Uislamu. Haya hatuna nayo sisi. Yaani sisi ukisema haya ni mambo ya Kiswahili, ni vya wanani? Vya wakafiri au vya Waislamu? Hiyo vya Kiswahili ni vya wanani? Vya Waislamu. Yaani mtu tumetupa thamani mpaka tunajidharau sio wenyewe. Mnaona mambo ya wenzetu yanaongoka, yanaongoka aje? Yanaongoka aje shekhe?
Si tuko na aqida, kafiri awe awevyo hawezi kutufikiria. Aqidatun sahiha salima ndio kitu cha kwanza. Lakini matendo ya wanafiki, wanawasifu makafiri, wanawasifu wasomi wale wamesoma. Tunaonaga kama wamesoma kwenye mihadhara Biblia, au sio jamani? Tuko na ndugu yetu hapa Buterere, anaitwa nani pale? Kabisubisu, hafidhahullah, Allah tuhifadhie. Na shekhe wetu anatupaga hata darasa hapa nani? Pedaya. Walisoma Amerika wale. Walienda Sorbonne. Wamesoma chini ya mti hapa hapa, au sio? Lakini nenda kwenye mihadhara uone kisi wanatambaza mapasta kwa magoti shekhe. Pasta anapigwa andiko 7 8 9, akiinuka 9 10 mpaka pasteri kizunguzungu, anaona unaona mwa Waswahili juu mko na mashetani. Tunaambia sasa mashetani atamshinda Roho Mtakatifu? Eti wao ni wasomi. Tujiamini ndugu zangu, walitudanganya si leo mpaka viazi vyetu tukaita viazi kishenzi, vile vya kwao vya mviringo eti viazi Ulaya. Unaona hivi vitu eh? Tulikuwa na masahani yetu ya udongo, wakaleta ya kwao, wakaita aje masahani ya kaole. Hivi ya kwetu masahani ya kishezi ya udongo tukatupa. Yaani vitu vyetu vyote kukota kutojiamini. Na sana sisi jamii yetu si Waislamu hatujiamini mbele ya wanani. Na ndio maana tunapenda kutukana Waarabu. Basi Waarabu wana akili. Mwache mzungu mtoto wa Maria. Si mtoto wa Maria ndo anaitwa. Tujiamini Waislamu. Haya ni matendo ya wanani? Ya wanafiki. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim katika surati al-Mujadala aya 14, alam tara ila alladhina tawalla qauman ghadiba Allahu alaihim. Je, huwaoni wale watu ambao wamewakimbilia tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, wanawapenda na kuwafanya marafiki wale watu ambao Allah amewaghadhibikia. Allah akatoa hukumu akasemaje? Ma hum minkum wala minhum. Hao watu sio miongoni mwenu wala sio miongoni mwao. Yaani unajua wanafiki hawako Muislamu wala hawako makafiri. Kwa hivyo tuwe makini ndugu zangu Waislamu. Kata kumalizia mbio mbio nitapurua tu sifatul munafiqina, sifa sasa zao. Hii tumetaja ni matendo yao, sifa zao. Sifa ya kwanza qillatu taa, ni wachache wa ibada. Ni wachache kabisa, hawana ibada nyingi. Jitizame Uislamu, tuna Muislamu amebakia tu kwenye ibada hii moja ya swala tano tu, hamna suna kablia wala baadia, hamna. Ni hiyo hiyo tu. Hata sadaka hapa akitoa ni 100 au 50. Watu hatuna hata huzuni mbele ya Allah kweli. Katika sifa za wanafiki, atathaqulu walkasalu inda adati alibadati alwajiba, kuwa na yani uzito na uvivu wakati wa kutekeleza ibada za wajibu. Yani mtu anaweza kuwa anasoma sinema akasikia adhana, yani anatoka kwenye kiti mpaka asikie iqama. Ni wavivu kabisa, mpaka Allah akatupa akatuambia msioni hivyo, sio bure. Yurauna nnas, hao wanafanya ibada kwa kujionyesha tu kwa watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Allah isipokuwa kidogo tu. Katika sifa zao aljubnu wa shiddatul khawf. Katika sifa za wanafiki wako na aljubn, yani mtu kutokuwa na confiance na yeye, yani jubn inaweza inabidi fasi uende utetee kitu, mtu anakwepa. Basi tupako polisi pale, hey. Naona polisi imekuja bana, polisi imekuja. Polisi si mtu kama wewe, nenda kapambane. Mwanaume hakimbii mapambano, unakwenda unapambana, sio ukwepe. Wanafiki sasa hilo wanalikwepa sana, wana uoga wa kupita kiasi, na sababu ya uoga kwa kuwa wanachelea, wanaogopa kufa au kupoteza mali yao, ndio maana wanakuwa na uoga. Katika alama na sifa za wanafiki, asafa ni Wajinga, wa dha'fu tafkir, na fikra finyu, wa qillatul aqli, na akili mbovu kabisa. Na ndiye maana wanakaa wanajidai mpaka Allah anawaambia, anasemaje Mkorani? Yukhadi'una Allah. Wewe jiulize, watu wetu wanataka kumdanganya nani? Allah. Yaani kisa anaona anasali ana nini, kwa kuwa mnafiki anapewaga hukumu ya Uislamu wa nje, tunamjua. Yaani anaweza kata akaoa, hatumjui, si ndio jamani? Akaoa Muislamu tukampa binti yetu, akiguswa na shida sio tu tuko nyuma yake, tunajua ni ndugu yetu Muislamu, kumbe sio Muislamu. Anapata zile favere wanazopata Waislamu wengine. Akiiona hiyo hali anajiona kwamba yeye ni mjanja, hata ametukomesha, anavifanya hivyo mpaka kwa Allah. Kwani Allah hampi adhabu haraka, anaona hata haoni. Yukhadi'una Allah. Sikiliza hao watu. Ndio maana tunasema katika sifa zao ni wajinga, fikra finyu na akili yao haienei kabisa. Katika sifa zao, ili tumalize, atadhabdhabu, ni wakina vigeugeu, watalawun, wakina rangi tofauti. Yaani mfano wao, Sheikh hapa amesema mfano wao ni mfano wa kameleon, mfano wa kinyonga, alhirba. Kinyonga kikiingia huku majani ya rangi ya vert kinafanyaje? Kikitoka ukienda kwenye jaune. Sasa Muislamu toka Muislamu modeli gani? Tumekatazwa usiwe kama vile bendera, upepo ukitoka huku unaenda huku na unaenda huko, ukitoka huku unaenda huko. Hapana, Muislamu ni mtu mwenye yuko na msimamo, lakini wanafiki wana sifa ya atadhabdhab, yani wakina mudhabdhabina, huku hawako wala huku hawako. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'in. Yani huku hawako wala hawako. Ndio Allah kawasemaje katika surati Nisa aya 143, mudhabdhabina baina dhalika, wanahangaika la ila haula wala ila haula. Katika sifa yao qillatul haya, wana uchache wa haya. Tizama hiyo sifa Muislamu, haya ndogo. Wallahi tena mzee, mama na mtoto, mama na baba wako barazani na watoto wao fie wa garso wako wanasema sinema, pana wanaonyesha sinema, wanakuja lumzungu lumevaa luchupi na mwanamke lingine luzungu limevaa vichupi, wanapeana yambi. Baba na mama wako hapo na watoto wanaturumbua macho, toko wanatizama hivi. Unashindwa kuelewa wazazi roho zao ziko wapi? Aina alhaya, haya iko wapi ndugu zangu? Hii ni katika sifa za wanani? Za wanafiki. Wasalatatul lisan, na sifa ya wanafiki nyingine, wana ulimi mchafu, ukimjikwaa yeko utajuta. Kuna mwanaume shanza kutukana mpaka unajuta, huu ni mwanaume au ni mwanamke? Yaani anayo matusi bamiza hizi. Na ukisikia watu wako na maneno maneno mengi, ujua wanapenda kufuata vipindi vya televisheni za Tanzania au mimbo ile ya Tanzania, ndio wanatoa toa humo ndani yake bi maneno maneno. Kwa hivyo Waislamu tujitahidi kuepukana na sifa za wanafiki na matendo ya wanafiki, na hapa ndipo tutasimamia. Tulipenda inshallah ili tutapokuwa tukiwazungumza wanafiki kwa mujibu wa ile darasa, uwe tayari uko na sura ya kutosha kuhusu hao wanafiki. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.